Ishara tano za mwanaume ambaye amelala na wanawake wengi. Hii ni Funguka na Mimi TV. Madam Sanuo ni muhimu sana kutazama, maana inakupa ufahamu mkubwa sana kuhusu maisha na tabia za watu. Elimu isiyotolewa darasani na mahali penye kufunguka na wewe ni Funguka na Mimi TV tu. YouTube utatupata vyema, utaona video zetu zote, usiache kusubscribe. Kwenye video hii tunaenda kukujuza tabia tano ama ishara zitakazo kuthibitishia mwanaume huyu amelala na wanawake wengi mpaka kuwa na wewe. Nadhani ya tano ni bomu sana, tena sio bomu la machozi, la jasho kabisa. Tuanze na ishara ya kwanza. Mwanaume aliyezoea kufanya mapenzi na wanawake tofauti ana sifa hii: ana tamaa mno na sio mtoshelevu. Ni uhalisia kwamba kwa mwanaume ambaye tayari ameonja matunda tofauti huwa hatulii. Chochote kitakachopita mbele yake huwa anahisi kina ladha tofauti. Anaweza lala hata na wanawake wawili ama watatu kwa mpigo. Tatizo ni moja kwao, wanajua kuwa wazuri huwa hawaishi, lakini bado wanatamani watoke na kila mwanamke mzuri duniani. Wanaume si tuna kiti chetu mbinguni. Tena kina feni kabisa. Hivi unajua kwa nini mwanaume ugeuza shingo yake wakati mwanamke anapita mbele yake? Najua kuna jibu wewe mwanamke utakuwa nalo, ila kuna mambo natakiwa uyafahamu. Ni kwa nini wanaume huwa wanageuka kipindi ambacho mwanamke yote anapita mbele yao? Hilo jibu lako liweke pembeni, kuna mambo mengi uyafahamu. Video ipo YouTube sasa, fuatilia, utanishukuru baadaye. Shauri yako, tafuta Funguka na Mimi TV YouTube utaiona hiyo mada. Ishara ya pili, mwanaume aliyezoea kufanya mapenzi atakuonesha ishara hii. Siku ya kwanza tu baada ya kukutongoza, hazipiti siku tayari anataka mfanye tendo. Hawanaga aibu. Atakualika uende anapoishi, pengine nyumbani kwake ama magetoni, na kitakachotokea wanasema siri ya kambi, utachomoa uchomoi. Ishara ya tatu, wataalamu sana kwenye kusakalumba, yaani mwanamke huwezi kuchomoa hapa. Huwa ni wepesi kukupeleka raundi nyingi na kukukunja staili tofauti utakazozifurahia kuzidi yule ambaye hana idadi kubwa sana ya wanawake aliolala nao. Unajua kwa nini? Uzoefu my friend. Na ndio maana huwa kuna mtazamo tofauti juu ya mwanamke aliyezoea kulala na wanaume tofauti na yule mwanaume aliyezoea kulala na wanawake tofauti. Mwanamke unatakiwa uelewe hili jambo. Ni rahisi sana mwanamke wewe kumchagua mwanaume aliyelala na wanaume wengi akuoe, tena ukamng'ang'ania kabisa, ila ni ngumu sana kwa mwanaume kumuoa mwanamke aliyezoea kulala na wanaume tofauti, endapo tu akijua anagaili wazo kabisa lile la kukuoa linaondoka. Kwa nini? Ni kwa sababu wanaume wanaogopa wanawake wazoefu wa tendo. Hata kama akionyesha amefurahia juhudi zako kitandani, endapo akiona ujuaji wako umezidi, unamkata stimu, hatofurahia tena, haswa ukamzidi kwenye tendo, ndo kabisa. Ila kwa nyinyi wanawake mnapenda sana mwanaume mzoefu, yaani mtaalamu aliyekubuu, kuliko yule shamba boy aliyetoka kijijini kacharii akajui chochote. Hamuwapendi aina hii ya wanaume ambao hawajui chochote, kwa sababu hawawachangamshi inavyotakiwa, hawana uzoefu, hivyo hawapi ile ladha ambayo nyie wenyewe mtatosheleka. Unaweza ukapinga, ila na imani ukipinga ni kwa sababu hujawahi kukutana na mwanaume mtaalamu wa hizi kazi, na kuhakikishia endapo ukakutana na mwamba huyo hapa, atakuonyesha namna dunia ya mapenzi ilivyoumbwa na kukupitisha kila chocho. Ndo kama uliolewa ukachepuka, utasahau ndoa yako, utamganda, watasema umerogwa. Wanaume waliozoea kulala na wanawake tofauti wanajua zaidi wanawake na kuzifahamu sehemu zao zenye hisia vyema zaidi, ndio maana wataalamu. Kitandani utawajua tu wanapoanza kufungua mchezo, hata kumaliza kwao mchezo huwa wapo vizuri sana, na wanapoingia dimbani ni wataalamu sana kupachika magoli mengi zaidi pasipo kuchoka, na wabaki na staili moja. Aina ya staili wanazokuonyesha lazima ujue upo na ticha. Usimalizie konde tafadhali. Ukimwona mwanaume huyo ujue ni Concord, mtaalamu wa hizi kazi. Namba 4, mtumiaji wa kondomu muda wote. Yaani mtumiaji wa kondomu mara nyingi. Unaweza kumkuta mwamba yupo nayo kwenye waleti mfukoni, kama ana gari kaipachika ndani ya boksi, emergency. Geto zimejaa, ndio kujali afya ni muhimu jamani. Sema wataalamu wa hizi kazi wanakuwa nazo makini, kwani wanajua endapo nafasi ikajitokeza zile golden chance, mtoto wa mtu akajilengesha, oya tayari huyo. Namba 5, kama nilivyokupromise, as I told you before, hii ni bomu la machozi. Hii nilikwambia kabisa huyo mwanamke ni bomu la kulizingatia sana, ila lisije tu likakutoa jasho ama machozi. Mwanaume aliyezoea kulala na wanawake tofauti, umuongeleshi suala la future, yani mipango, sijui malengo, yani namaanisha huwezi kumuongelesha suala la ndoa, eti tufunge ndoa, eti baby tuwe na mtoto, labda tufanye hivi. Labda awe yeye amemaanisha endapo anapokutamkia, ila wewe ukamletea hizo habari, huwa ana tabia wanawaka sana, yani wanaonyesha kukasirishwa na mada, ama anaweza asikuakie, si unajua atakujaza mbichwa. Ndio baby nitakuoa, ila moyoni mwake anajua wapi wakupita huyu. Hawanaga tabia ya kuamini kwenye mahusiano ya daima, ndio maana ni ngumu sana kudumu na mwanamke mmoja. Nimekomaa kutoa siri ya kambi, nishaachwa mimi. Hey ladies, hizo ndizo zilikuwa ishara 5 za mwanaume ambaye ameshazoea kulala na wanawake tofauti tofauti. Sasa hivi nimeenda kibalance. Nilianza na sifa za mwanamke aliyelala na wanaume wengi ama tofauti tofauti. Nilianza na ishara 5 za mwanamke aliyelala na wanaume tofauti tofauti, na sasa nimemalizia na wanaume ambao wamelala na wanawake tofauti tofauti. Ipi tabia bebi wako? Tukutane kwenye maoni chini ya video. Wanaume kausheni. Hii ni Funguka na Mimi TV. Subscribe YouTube channel yetu kwa mada nyingi kama hizi. Mjadala huo unaanzaga YouTube, hivyo ni muhimu ukawahi kuwa mwanafamilia wa Funguka na Mimi TV pale YouTube ili kila video tunayoachia tubonge pamoja. Kuwa na siku njema. Tukutane kwenye video inayofuata. Chao.